Ninaomba Mungu niinue. Nasikia kuzama kwa jambo hili. Mungu ninaomba uniinue. Mungu niinue nisizame. Mungu niinue nisichoke. Mungu nitie nguvu. Nasikia kuishiwa nguvu. Nasikia kufika mwisho. Mungu niinue tena. Mungu nirudi tena. Mungu nitie nguvu. Mungu nisaidie nisiishie hapa. Mungu niwezeshe nisiishie hapa. Mungu inua misuli yangu ya rohoni. Inua vyanzo vya nguvu zangu za rohoni. Mungu nasikia kuishiwa nguvu. Mungu nisaidie. Mungu niinue. Mungu nitetee. Mungu nisaidie. Mungu nakuhitaji. Mungu ninakuhitaji. Njoo Bwana. Njoo Baba, njoo maishani mwangu. Mungu ninakuita njoo. Mungu ninakuita njoo nisaidie. Mungu ninakuita njoo. Mungu ninakuita, Mungu ninakuita. Napaza sauti yangu kama tarumbeta. Mungu ninakuita. Uliyesema unasikia sauti za watu wako. Mungu ninakuita. Mungu ninakuita njoo nisaidie kwa jina la Yesu. Ulisema tukikuita utaitika. Ulisema tukikuita utaitika. Rafa, niko. Oh Mungu ninakuita. Mungu nikaribie, Mungu nikaribie, Mungu nikaribie, nimekujilia. Mungu nimekuja kwako, nimekuja kwako Mungu, nimekuja kwako. Wengine wanakimbilia miungu yao, wengine wanakimbilia waganga wao, wengine wanakimbilia wataalamu wao waliwasaidia, lakini mimi sina anayenisaidia ila ni wewe tu. Mungu nimekukimbilia. Mungu nimekukimbilia wewe. Umesema kila kukimbilia hataibika. Mungu ondoa aibu hii mbele yangu. Nimekukimbilia wewe nisiaibike. Mungu nimekuja kwako, nimekuja kwako Baba. Nimekuja kwako mfariji, nimekuja kwako tumaini langu, msaada wangu wa karibu. Mungu nimekuja kwako, nimekukimbilia wewe, nimekukimbilia wewe, nimekukimbilia wewe. Heri wakutumainiao wewe, maana hawataibika, maana hataachwa. Mungu nimekukimbilia wewe, sitaki aibu hii, sitaki pito hili, sitaki hali hii. Mungu hali hii sio ya kwangu. Haya matokeo nayoyaona sio ya kwangu. Mungu nayakataa. Mungu hujaniandikia haya, Mungu hujaniandikia pito hili, hujaniandikia machozi haya kila siku, hujaniandikia aibu hii kila siku. Mungu najua Mungu wewe ni njia. Umesema utafanya njia hata jangwani. Uliyewafanyia njia wakina Musa, uliyefanya njia nyakati ngumu za watumishi ambao uliwaamini mwanzo, uliyefanya njia nyakati za Yoshua katikati ya ule mto Bwana uliweza kufanya njia, wale makuhani wakapitisha miguu yao bahari na mto ukagawanyika. Hata sasa Mungu naamini unaweza kufanya njia katikati ya hili. Mungu unaweza. Ninakuamini Mungu, ninakuamini Rafa, ninakuamini Niko, ninakuamini Jile, nakuamini, nakuamini Yawe, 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 Yawe. Nakuamini Yawe, nakuamini Yawe, nakuamini Yesu, nakuamini Yesu, nakuamini Yesu, nakuamini Yesu, nakuamini Yesu, nakuamini Yesu, nakuamini Yesu. Ninaomba nitie nguvu, nivushe. Yesu nivushe, Yesu nivushe, Yesu nivushe, Yesu nivushe. Roho Mtakatifu uliyesema unajua kutuombea tena vizuri, uliahidiwa kuwa msaada wetu. Yesu akasema sitawaacha hivi hivi, tawapa msaidizi, Roho wa Mungu. Roho wa Mungu nisaidie, Roho wa Mungu nakuhitaji. Roho wa Mungu saidia maombi yangu, yatengeneze maombi yangu. Huenda nikaanza kuelezea matatizo yangu siwezi kumaliza. Roho Mtakatifu yatengeneze maombi haya yafae mbele za Mungu. Tengeneza maombi haya yawe na mahitaji yangu.
Roho Mtakatifu, tengeneza maombi haya yawe na ujumbe naosikia ndani ya moyo wangu, yabebe udhaifu, yabebe hitaji langu linalonisumbua miaka nenda rudi, yabebe kilio changu cha muda mrefu. Mungu, nimekuja kwa njia nyingi, lakini naomba njia hii uipokee. Umesema njooni tusemezane, asema Bwana. Nimekuja mbele zako Bwana, nimekuja kuhojiana na wewe, nimekuja kuleta shida zangu, nimekuja kuleta haja moyo wangu. Ninakusihi Mungu, sikia kuomba kwangu, sikia dua zangu. Najileta mbele zako Bwana, nisaidie, nipokee, niwezeshe, nitie nguvu. Kwa jina la Yesu nimeomba kwa kuamini, amen. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Niliomba na wewe maombi haya muhimu ya kumwita Mungu, tunaita ni maombi ya kusii. Unapokuwa kwenye maombi yako, tumia maombi haya, yatakuleta karibu na Mungu na ataufanya uwepo wa Mungu ukukaribie. Alafu utaendelea kupeleka mahitaji yako kulingana na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako au kile ambacho unataka uombe. Barikiwe sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, Godwin Ayubu Ndelwa. Nilikuwa naomba na wewe. Ni kiongozi na mwanzilishi wa huduma ya Maombi ni Dawa na Maombi Tiba. Maombi ni Dawa na Maombi Tiba. Naamini huduma hii itakuwa faraja kwako. Unatamani unifuate zaidi, karibu kwenye mitandao ya kijamii. Ingia YouTube, andika Maombi Tiba au andika Maombi ni Dawa. Ukiandika Maombi ni Tiba, Maombi Tiba kuna maombi yake, na ukiandika Maombi ni Dawa kuna maombi yake. Lakini wale ambao mnatamani unifuate private kwa njia ya mtandao wa WhatsApp, basi karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Mungu wa mbinguni akubariki, akutende mema. Maombi ni dawa.